Sisi ndio mabingwa machampioni Max na Sele. Ukimsikia mwingine bingwa huo ni mbambamba, lakini Yanga sisi tumekunja historia pale Golden Chopa. Kwa unaona jinsi gani kwamba tunazidi kukunja historia katika nchi hii. Watoto wa Mudi mpaka sasa hivi wanajaribu kutoka historia yetu, lakini hawawezi kutufikia. Kama tunavyojitafuta sisi tunazidi kuwatupa mbali. Kama tumetoka.
Mabingwa anapita. Pisha pisha. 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 Mabingwa anapita.
Ngoja, kuna tukio pale. Kuna tukio pale na
Sasa hivi ni wananchi Young Africans kwenye gari lao la kusherehekea ubingwa, wanawatambia Msimbazi, wanawatambia wanasimba ambao na wenyewe hawajaja kinyonge. Ukitazama pale kwa ukaribu, kwenye jengo lao la Simba wamekuja na bango kubwa ambalo limeandikwa Wekundu wa Msimbazi, na wenyewe hawajataka kuja kinyonge, na wenyewe kelele wanapiga, nyimbo wanaimba za kwa wenyewe wanaozifahamu. Lakini Young Africans kama unavyofahamu, kituo hiki ni muhimu na hiki ndio kituo kikubwa cha msafara huu. Wamesimama pale kwa ajili ya kuonyesha ubingwa, wameonyesha kombe alafu wamewatambia. Baada ya hapo safari ndio inaendelea kuelekea kunako kule Jangwani. Lakini ulinzi umeimarishwa kwa kiasi kikubwa sana, na mashabiki wameendelea kuonekana, wameendelea kujitokeza, waliokuwa na shughuli zao nyingine wameendelea kujitokeza eneo hili sambamba kabisa kuhakikisha kila kitu kinaenda vizuri, kuhakikisha wanasupport timu yao. Endelea kuwa pamoja na sisi, endelea kuwa BMTV ili uweze kufahamu ni kipi hasa kinaendelea kwenye kusherehekea mbio hizi za ubingwa. Tutakupitisha tukio moja baada ya lingine, shabiki mmoja baada ya mwingine, mchezaji mmoja baada ya mwingine. Hii yote ni kuhakikisha watu wanaendelea kusherehekea. Vijana wamekuja na mbwembwe, watu wanapiga push up barabarani. Yote hii kuhakikisha wanasafisha njia, wanatoa heshima kwa wananchi, wanawapa heshima ambayo wamestahili kwenye kuchukua ubingwa kwa mara nyingine kwa msimu huu. Jamani, watu wamejitokeza, wananchi wamejitokeza kwa wingi sana, na hivi tunavyozungumza sio tu wananchi, kama unavyoona vyombo vya habari pia vipo vya kutosha kuhakikisha tunaripoti tukio hili linakufikia kwa usahihi, lakini vile vile maaskari wamemwagwa njiani kuhakikisha usalama wa kila mmoja unazingatiwa. Kila mmoja ambaye amejitokeza leo hii kusherehekea ubingwa huu, basi anahakikisha anakuwa salama, anakufurahia ubingwa huu kwa usahihi kabisa. Endelea kuwa pamoja nasi kwa sababu bado matukio yapo mengi na wananchi wanaendelea kujitokeza kwa wingi. Safari ni moja tu sasa hivi iliyobakia, safari ni kuelekea Jangwani, ndipo kilele cha sherehe hizi zinaenda kufanyika. Nini ambacho kitokea kule, wasanii gani ambao watajitokeza, mambo gani ambayo tutaenda kuzifanya, yote tutashuhudia huko huko. Siri kwangu leo kuna kazi.